Naam, tunamaliza kitabu chetu. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, amesema Ibn Baz katika Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a mujallada wa 12, anasema alwajibu ala almusallin, ni wajibu kwa wasaliji, iqamatu sufufi, kunyoosha safu, kuweka sawa safu, na vile vile wasadd alfarj, kuziba mianya, bitaqarub, kwa kukurubiana, wasadd alfarj, na kuziba mianya au uwazi, bitaqarub, kwa kukaribiana, wa ilsaqul qadamu bilqadam, na ni wajibu kwa wasaliji ni kukutanisha wakaziweka pamoja nini, mguu kwa mguu, yani ile hali ya kwamba unyayo wako ukutane na unyayo mwingine vishikane, lakini min ghairi adha min ba'dihim li ba'd, pasipo na kuudhiana watu wao kwa wao. Mahalu shahidi hapa ndugu zangu Waislamu, watu wengi wanafahamu vibaya au wana misinterpret kwamba suala la kukutana miguu au kushonana miguu basi inakuwa ni suala ambalo ni kama nguzo kubwa katika swala. Kwa hiyo mtu saa zote anahangaika mguu wake kukutanisha na mguu mwenziwe mpaka swala inamalizika. Yeye yuko hivi tu, papa papa, anamtimba mwenziwe kidole cha nchi cha wazi huko, yani anaudhi kweli kweli. Hao hamjakutana na watu kama hao, yani kafahamu kwamba kukutanisha basi. Saa nyingine mimi huwa nakimbia, akile basi anasogeza hivi, ananifuatisha tena. Sasa sio ananikanyaga. Sababu yangu moja anasema siku moja nilimtimba mtu kamsaga. Kwa Sheikh Bin Baz anasema tusiudhiane hivyo, sawa miguu ikutane, lakini sio namna hiyo tena, karaha, tusiudhiane jamani. Anasema walwajibu ala al-imam, na ni wajibu kwa imamu tanbihuhum ala dhalik, watanabahisha nani maamuma, wapa hii habari kwamba jamani, kama zilivyokuja riwaya mbalimbali. Na vile vile waamarahum biiqamati sufuf, wajibu juu ya imamu kuamrisha maamuma kusimamisha swala, yani kunyoosha safu, watarasu fiha, na ziwe za shonana hizo safu, kuwe kusio kuna zile alkhalal. Almuhim, maimamu wana wajibu huo. Nafikiri hili tulielezea vya kutosha juu ya kwamba maimamu wanawajibika katika suala hili la kabla ya Allahu Akbar, wazipange safu na waambie maamuma zao kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Wa ala kulli muslim, bali ni wajibu juu ya kila muislam an yulahidh, lahidh man hawlahu, an yulahidh, yani kumkumbusha, kumremind yule ambaye alikuwa pembeni mwake, kwa maana umeona mwenzio yuko mbali na wewe kuna mwanya, unamlahidh, yani unamkumbusha sogea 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 kidogo, hatta yataawanu jami'an ala iqamati saf, mpaka wote wako wasaidiani katika suala la kusimamisha, suala la kunyoosha safu, wasadd alfaraj, na kuziba zile sehemu zile za wazi. Wallahu waliyu tawfik. Mwisho wa Ibn Baz. Maneno hayo unaweza kuwakuta katika Majmuu Fatawa na maqalati haya. Kwa hiyo mpaka hapa ikawa tumemaliza kitabu chetu hichi cha ujubu tasfiyati sufufi fi sala, wajibu wa kunyosha safu katika swala. Sasa mimi nilikuwa na swala kwa wale wanao vitabu, kwa wale ambao wanao vitabu, sijui mnakumbuka hichi kitabu tumekisoma kwa muda gani? Nakusudia tumeanza lini? Tarehe mwezi wa 8. Sasa naam, ni kweli kitabu hiki tulikianza kukisoma tarehe 31, ilikuwa siku ya Jumamosi mwezi wa 8 miladia, ambayo ilikuwa ni mwezi wa Safar Hijria. Kwa hiyo leo tarehe ngapi? Tarehe tuseme tarehe 2 mwezi wa ngapi?